Mkoani Tanga ambapo watu watatu wenye panga wamekata kidole cha mama mmoja mwenye ulemavu wa ngozi albino katika kijiji cha Bungo, tarafa ya Mlalo, wilayani Lushoto mkoani Tanga na kisha kuondoka nacho. Tukio hilo linaashiria kuibuka upya kwa vitendo vya ukataji wa viungo vya albino kwa imani za kishirikina. Taarifa zaidi na Mbonea Herman.
Lakini mama huyo ni wale ambao wana matatizo ya ngozi ya albino.
Serikali na wadau mbalimbali wa haki za binadamu walifanikiwa kupambana na mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi albino. Katika wilaya ya Lushoto, mama mmoja aliyejulikana kwa jina la Esther Magamba, licha ya juhudi hizo, amekatwa kidole chake cha mkono wa kushoto na kisha wahusika kuondoka nacho.
Uchunguzi unaendelea, ingawaje uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba tukio hilo limetokana na imani za kishirikina.
Tayari polisi wanamshikilia mtu mmoja anayedaiwa kuhusika na tukio hilo.
Watuhumiwa wawili waliokimbia, waliotoroka, wanaendelea kutafutwa, na huyo aliyekamatwa upelelezi unakamilishwa ili aweze kufikishwa mahakamani.
Katika tukio jingine, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Zuberi Mwombeji amesema wamekamata kilogramu 236 za mirungi kufuatia operesheni maalum inayoendelea mkoani Tanga.
Na mafanikio au matokeo ya misako hiyo, hadi kufikia leo tumefanikiwa kukamata madawa ya kulevya aina mirungi kilo 236 ambazo zimekamatwa Tanga mjini 176, Korogwe kilo 39 na Handeni kilo 24.
Hata hivyo, mtuhumiwa wa tukio hilo amesema maisha magumu ndiyo yaliyomfanya kujihusisha na biashara hiyo.
Tatizo linatokea bahati mbaya.
Ila unafanya mara kwa mara?
Hapana.
Hii umechukua wapi?
Hapa Tanga.
Bwana.
Kwa watu tu hapa Ndio.
Tofauti. Majina yao juu?
Hapana, majina yao siyafahamu.
Polisi wamesema operesheni hiyo itakuwa ni endelevu hadi biashara hiyo itakapokoma katika mkoa wa Tanga. Mbona Herman.